Januari 20 mwaka huu, Rais Mteule wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kuapishwa rasmi kuliongoza taifa hilo baada ya kushinda katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo uliofanyika Novemba 3 mwaka jana wa 2020. Licha ya vurugu zilizotokea hivi karibuni zilizosababishwa na wafuasi wa Rais Donald Trump ambao wanaamini kuwa Trump aliibiwa kura na mpinzani wake Biden, hakuna kilichobadilika katika matokeo hayo. Rais Donald Trump amekubali kukabidhi madaraka japokuwa amekataa kuhudhuria katika hafla ya uapisho wa Biden na makamu wake Kamala Harris huko Washington DC. Hadi hivi sasa maandalizi yanaendelea kufanyika katika eneo hilo ambalo hafla hiyo itafanyika, na baadhi ya wasanii wameshathibitishwa kutumbuiza katika hafla hiyo. Miongoni mwa wasanii hao ni pamoja na Lady Gaga na Jennifer Lopez. Na hivi ndivyo shughuli za maandalizi zinavyoendelea katika eneo hilo la uapisho. Naitwa Isri Mohamed, endelea kukaa karibu na Global TV kwa ajili ya updates kuhusiana na uapisho wa Rais Mteule wa Marekani Joe Biden itakapofika Januari 20 mwaka 2021.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.